Unajua nafikiria kuhusu haya maisha jinsi tunavyoishi hapa. Yaani hainiingii kabisa akilini. Ndio maana nilikuwa nafikiria hapa na waza jinsi gani tuweze kufanikiwa kutoka katika hii hali. Unaonaje mke wangu lakini maisha haya?
Mume wangu, kiukweli kabisa, kweli maisha ni magumu, lakini yatupasa tuvumilie. Tafanyeje?
Mke wangu, wewe uko sawa na unavyoeleza unaonekana maelezo yako ni mazuri sana, lakini mimi jinsi ninavyofikiri kama mimi mtoto wa kiume ninavyoishi hivi, nina familia, watu wananionaje mimi jinsi, na mimi ni baba kwenye hii familia, lakini maisha yanaonekana ni magumu sana.
Lakini mume wangu, tuvute tu subira, Mungu ipo siku atatupa.
Ndio. Tazama, kesho ni Jumapili, hatuna hata sadaka. Labda una sadaka, mimi sina sadaka kabisa.
Lakini kwani aliyesema kwamba usipokuwa na sadaka uende kanisani nani?
Sawa, unaenda, lakini sasa ifikia hatua na sisi maisha yabadilike ili kusudi tuwe tunatoa hata sadaka, mke wangu.
Mimi hapa cha kushauri mume wangu, tuvute tu subira.
Ndio.
Kama wewe mwenyewe shahidi, wakati unanioa, kwani ilikuwa hivi mume wangu? Si nilikuwa mnene kabisa mimi. Lakini sasa hivi ona nilivyofika hapa mume wangu, lakini navumilia. Ningekuwa sikupendezi ningekuacha. Mbona niko na wewe? Au umesahau?
Hiyo ni sawa. Hiyo ni kweli mke wangu.
Sasa inabidi tuvumilie mume wangu. Ipo siku Mungu atatupa na sisi tutapata.
Mke wangu, haya tuyamalizie hapa hapa, ila naomba basi andaa nguo ambazo zipo, kesho ni ibada, twende kanisani.
Mume wangu, una suruali tofauti na hii? Au suruali gani unaliuzia hiyo?
Hiyo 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 moja hiyo iliyobaki mo ndani.
Hey. Hiyo yenye viraka karibia, yani suruali nzima na viraka mume wangu, uvai uende kanisani? Hapana kwa kweli. Vaa tu hiyo hiyo mume wangu. Mambo kutiana tena aibu. Hapana.
Haya, haina jinsi.
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana.
Kumbe na umeona. Eti mtumishi, umeionaje ibada ya leo?
Tumebarikiwa sana.
Watu tumebarikiwa.
Ilikuwa mimi mwenyewe nimebarikiwa kuliko siku.
Alafu naona siku hizi mapato yani yameongezeka, sijui watu somo la nani limewaingia sana.
Si mchungaji lile somo la sadaka linawabariki watu, lazima watoe.
Kwenye utoaji yani watu wanawabariki na nini
Kweli
Si unajua siku hizi mchungaji anakazia sana somo la matoleo.
la utoaji?
sana, yani watu wanajitoa mno.
Ah, ndo maana aisee.
Lakini watumishi, wakati mwingine sheria inabidi ipindishwe kwa maslahi ya wengi.
Hapana mtumishi, pesa ya kanisa hiyo inabidi tukawakilishe.
Ah, hapana mtumishi, pesa ya kanisa hiyo mtumishi. Hiyo ni pesa ya kanisa imehesabiwa.
Mimi ni nani humu kanisa?
We ni katibu.
Ah, wewe ni katibu, ila kumbuka tumeitangaza mbele ya kanisa.
Sasa tufanye kitu kimoja. Basi chukueni pekupeku.
Hapana mtumishi, hapana, rudisha.
Hapana mtumishi, hatuwezi kuongeza.
Rudisha hiyo pesa, ni ya kanisa.
Hiyo ni pesa ya kanisa
Tunakuomba.
Sasa nyinyi kinachowasumbua ni nini?
mtumishi.
Hapana kitu kinachotusumbua, tunakuomba, ile ni pesa ya kanisa.
Hapana.
Utachukua.
Muogope Mungu mtumishi, pesa za Mungu hizi.
Katibu, mimi simuelewi.
Au ndo maisha ya
Hapana, basi tu ni tamaa.
Mimi nilivyokuwa nikifikiri na kuwaza, nimepata njia mke wangu.
Njia gani hiyo mume wangu?
Mimi naona niende nikaonane na yule rafiki yangu ambaye ni Mr. Elia.
Yule Elia rafiki yako
Huyo huyo, yani ni kaka yangu kabisa ambaye tumetoka mbali naye.
atatusaidia?
Mimi naona anaweza akanisaidia kwa sababu ananijua vizuri, mimi naamini kabisa.
Wasiane mume wangu, labda anaweza akatusaidia kiukweli. Maisha ni magumu sana. Kama kweli anaweza akatusaidia, mimi naomba tu uende mume wangu.
Sawa. Mke wangu, kitu kingine nikwambia ya kwamba kwa sasa hivi maisha mimi nayaona sasa yataenda kuwa mazuri.
Mimi ninakuombea tu mume wangu kila la heri. Yaani
Sawa, ngoja nimpigie simu ili niweze kwenda kwake, kama yupo kwake, kama nijue kama yuko kule niende.
haya mpigie mume. Mimi mume wangu naona hata kama ukimpigia, hata kama asipopatikana kwenye simu, naomba tu uende.
Kaka Elia. Mimi hapa. Uko wapi? Uko wapi kaka? Nataka nikuone. Au uko nyumbani? Sawa sawa, nakuja dakika chache tu, nataka nije hapo sasa hivi tu.
Nitachukua tu dakika chache nitakuwa hapo nyumbani. Haya, asante, haya. Kaka, mimi nimekuja.
Sawa. Sawa, umekuja.
Nina shida.
Shida gani?
Shida yangu kaka, maisha ni magumu. Nahitaji msaada wako.
Hapo hapo. Unakumbuka kipindi kile nilikwambia? Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Unajua maisha yako kuwa magumu na wewe kuishi maisha ya shida na ya tabu, sababu ni moja tu, hayo masuala ya kanisani. Unajua wewe masuala ya kanisani haya ya kimungu Mungu, yaani wewe, yaani sijui niseme nini, sijui niseme kwamba yani sijui ufahamu wako umefungwa, sijui akili zako haziko sawa, mimi sielewi.
Kaka, masuala ya kanisani tuyaache, kwa sababu mimi nimekuja hapa, hali hii huwa inawapata tu kila mtu inampata hali ya maisha haya magumu.
Sasa
Mimi naomba unisaidie jinsi gani wewe ulivyofanikiwa mpaka ukafikia kwenye hiyo hatua, na mimi niweze kufanikiwa.
sikiliza nikwambie, yaani jambo ambalo wewe unalisema kuwa kama mimi sio jambo dogo kama unavyofikiria. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukutupa wala siwezi kusema kwamba sikujui, sikutambui na kuelewa. Tumesoma wote. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi nataka nikwambie, si unaniona mimi siendagi kanisani, labda unaniona nimepungukiwa chochote? Sijapungukiwa chochote. Basi nataka kuambia kitu kimoja, mimi msaada wangu nitakupatia, nitakusaidia na utakuwa mtu mwenye pesa, ila kwanza masuala ya kanisani uyaache. Achana kabisa na masuala ya kanisani, achana na masuala ya kanisani. Pale mimi nitakusaidia. Achana kabisa na masuala ya kanisani. Wacha kabisa masuala ya kanisani. Ukiacha masuala ya kanisani nitakusaidia.
Kaka, masuala ya kanisani sidhani kama jambo hilo linaweza likakubalika, kwa sababu mimi siwezi tu kwa sababu siwezi.
Sasa kama huwezi, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Maana unaonekana huna maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kwa kuwa wewe ndio ulikuwa unahitaji msaada kwangu, basi nimeshakwambia. Alafu mimi sijaja kukuomba msaada wewe. Wewe ndio umekuja kuniomba msaada mimi. Kama huyo Mungu wako angekuwa anakusaidia wewe, ungekuja kwangu? Unachohitaji hasa kwangu ni nini sasa kama Mungu wako ana uwezo wa kukusaidia wewe? Alafu ndio unakuja kwangu unahitaji msaada wangu mimi. Alafu ndio unasema kwamba Mungu wako anakusaidia.
Kaka, Mungu ni wa wote, watu wote. Lazima tumsikilize. Ila mimi naomba kitu kimoja.
Mungu, sikiliza sasa nikwambie, Mungu umeshawahi kumuona? Umeshawahi?
Kwa macho bado sijamuona, lakini tunamuona katika ulimwengu wa roho.
Bado hujamuona kwa macho. Ila Mungu wa roho. Aha. Sasa sikia nikwambie. Mimi jambo ambalo nataka kukuambia ni kitu kimoja. Unajua, niseme kwamba ndani ya akili yako bado kuna kitu ambacho bado umefungwa. Kuna kitu ambacho umefungwa. Na pia ila kwa sasa inatakiwa ujielewe na ujitambue kwamba wewe ni nani. Usikalie maneno. Unajua Biblia kama Biblia. Biblia iliandikwa na nani?
Kaka.
Vitabu vimetungwa na watu. Unafikiri alafu ndio mnadanganyana Mungu eti Mungu tunamuona katika ulimwengu wa roho. Wapi? Ni uongo.
Karibu katibu wangu, karibu sana katibu wangu.
Asante sana.
Za majukumu yanaendaje?
Majukumu kama hivi tunavyoona leo tulikuwa Jumapili kanisani.
Ibada ya leo imeenda vizuri sana. Imependeza kweli kweli.
Mchungaji, mimi mzee wangu nimekuja hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna kitu ambacho nakiomba.
Ndio.
Hali ya maisha kwangu ni ngumu.
Sawa sawa.
Sijui hata sasa hivi nikifika nyumbani tutakula nini.
Ndio. Ndio ndio.
Naomba angalau sehemu nipatie kama shilingi 5,000 10,000 iweze kunisaidia.
Ndio ndio. Labda mimi nikwambie kitu. Hii kazi tunayoifanya ni kazi kubwa sana. Na hizi pesa watu wanavyotoa, wanatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio wanatoa pesa ili tule sisi watumishi tunenepe. Hapana, ni kazi ya Mungu. Tunapoenda kufungua matawi kama vile zinahitajika pesa, mikutano kama hii inahitajika pesa. Kama leo kinanda kimeungua kinahitaji pesa. Lakini ukisema kwamba zile pesa sijui nianze kutoa kuwapa washirika, haipendezi. Yaani katibu wangu, kwa sadaka labda tuongee mengine. Kwa sadaka labda tuongee mengine, ila mimi naamini nitakuombea, Mungu atakubariki. Utafanya kazi na utafanikiwa, utapata hela ya kula na hutahangaika tena.
Mchungaji, sawa, hayo yote tunaongea, lakini kumbuka mimi ni sehemu ya uongozi kanisani.
Sawa.
Naomba angalau familia yangu ipate kula.
Sawa, kula.
Naomba nipatie sehemu.
Unatafuta kazi, unatafuta kazi kijana wangu. Kazi mjini zipo nyingi.
Mzee wangu, kama sasa mimi ni kiongozi.
Yaani katibu, kwa pesa tuongee mengine. Yaani kwa pesa tuongee mengine, hiyo hatuwezi kuzungumzia. Watu wanatoa ili tuwaombee wabarikiwe. Haitowezekana kukupa pesa kwa ajili ya matumizi yako. Mimi tafuta kazi, nitakuombea. Mungu ataambatana na wewe kila unapoenda kufanya kazi, lazima akubariki.
Mchungaji, naomba kama itakuwaje unishindikane kunipa hata shilingi 10,000?
Katibu, katibu, katibu.
Wakati mimi mwenyewe unanijua kabisa ni sehemu ya uongozi kanisani.
Katibu, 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 naomba unielewe, naomba unielewe kimakini. Yaani kama kwa pesa ya sadaka ya watu, yaani hiyo hatuwezi kugusa, ila kama kukuombea kijana wangu, nitakuombea, Mungu atakubariki. Sasa katibu, unaenda wapi? Unaenda wapi katibu? Katibu unaenda wapi? Katibu unaenda wapi? I say katibu, I say kwa kweli, si Mungu atuhurumie. Watu wanajua labda hizi hela tunakula wachungaji, lakini hatuli. Inao kali.
Nani faster faster basi hapa kazi tu. Mbona unashangaa mwanangu? Ha. Achana na simu.
Watapasua simu.
Cha ujinga. Tupo kazini alafu unang'ang'ana na masimu hapa hivi.
Ha.
Kama mwenyewe unategea unaona nani kweli.
Sasa Ah, kwambia upande huko. Oa, shusha shusha faster huko. Vipi? Changamka changamka huko faster.
Mr. Baraka.
Naam mzee.
Vipi bwana, siku hizi biashara ngumu?
Ah, kweli mzee, imekuwa ngumu biashara yetu hii.
Sawa.
Kwa sababu kama jana nimeuza tofali 2000, juzi na penyewe nikauza 300. Biashara ngumu sana mzee.
Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu sana.
Imekuwa ngumu mzee.
Haya, na yule mama wa majengo alichukua tofali kama 2000 hivi, ilikuwa na hela ilibaki kule. Shilingi ngapi ile?
Kanipa kama 600,000 hivi. Mwingine amesema ataleta jioni, atakuja hapa ofisini.
Sasa hebu nione. Alikupa 600,000.
600,000 amenipa, ile nyingine jioni.
Sawa sawa. Ah, biashara ngumu sana bwana Baraka.
Ngumu sana. Yaani
Hebu jitahidi bwana, kuna nini kutafuta wateja kidogo.
sasa hivi nitaingia tu mtaani, natafuta wateja, namba za simu zangu nitakuwa nazisambaza sambaza hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Au site nikiona msingi upo, natembelea pale kwenye msingi, nauliza, natoa oda, kama mimi tofali naleta mpaka nyumbani na mpaka site.
Ndio. Ndio ndio.
Nitaongea nao, nitakuwa najitahidi kufanya hivyo mzee wangu.
Sasa jitahidi hivyo, hali imekuwa ngumu sana.
Lakini inatakiwa tu labda nipate ka usafiri au ka baskeli ili niingie mtaani.
Basi kesho nitafanya mpango utafutie pikipiki.
Pikipiki.
Ili uweze kuingia mtaani.
Nitashukuru sana mzee. Yaani biashara itaenda vizuri. Tukifanya hivyo itaenda vizuri sana mzee.
Ndio. Itaenda vizuri. Ah, karibu.
Sababu kwa natumia tena.
Asante sana.
Karibu karibu bwana.
Asante.
Karibu kijana.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba. Ndio, nini shida?
Mimi nimekuja na shida.
Shida gani?
Naomba kazi.
Kazi. Kazi gani unaweza wewe?
Hii kazi niliona hapa naiweza mimi. Naiweza hii kazi yote. Hii ya tofali.
Kupiga tofali, kubeba matofali.
Naweza. Yote naweza.
Kweli?
Ndio.
Ah, basi Mr. Baraka.
Na mzee.
Bwana, kuna kijana tumepata huyo wa kazi huyu.
Eti mzee.
Hebu mpeleke sehemu za kazi.